Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel, popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na kubwa tulionalo hapa ni kuhusiana na Biden ajitoa kugombea uraisi, ampendekeza Kamala kugombea uraisi wa Marekani. Dar es Salaam. Rais wa Marekani Joe Biden mwenye umri wa miaka 81 ametangaza kujitoa kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi utakaofanyika Novemba 2024. Biden aliingia madarakani mwaka 2020, ametangaza uamuzi huo Jumapili Julai 21 mwaka 2024, huku akimpendekeza makamu wake Kamala Harris kupeperusha bendera ya Democratic katika kinyang'anyiro hicho. Kupitia taarifa aliyochapisha katika mtandao wake wa X, zamani Twitter, amesema imekuwa heshima kubwa maishani mwangu kutumika kama rais wenu, ingawa imekuwa nia yangu ya kutaka kugombea tena nafasi hiyo. Naamini ni kwa manufaa ya chama changu na nchi kwa mimi kujiuzuru na kujikita katika kutimiza majukumu yangu ya uraisi kwa muda wote uliosalia. Amesema anatarajia kuhutubia taifa na kueleza kwa undani sababu ya kujitoa kwake hivi karibuni. Hata hivyo, tovuti ya Al Jazeera imeripoti miongoni mwa sababu ya kumfanya kukaa kando ni wafuasi wa chama chake cha Democratic kupoteza imani naye ya kumshinda mpinzani wake wa karibu Donald Trump wa Republic. Wafuasi wa Democratic wamepoteza imani naye kutokana na uwezo wake wa kiakili, imesema taarifa hiyo. Wakati mjadala ukishika kasi maeneo mbalimbali duniani juu ya kutangaza uamuzi huo, Biden amempigia chapuo makamu wake Kamala Harris kupeperusha bendera ya chama cha Democratic katika nafasi hiyo. Wanademocratic wenzangu, nimeamua kutokubali kuteuliwa na kugombea urais na kuhamishia nguvu zangu zote katika majukumu yangu kwa muda uliosalia wa muhula wangu. Uamuzi wangu wa mwaka 2020 ulikuwa kumchagua Kamala Harris kama makamu wangu wa rais na umekuwa uamuzi bora zaidi ambao nimeufanya. Leo namuunga mkono Kamala kuwa mteule wa chama chetu. Mwaka huu ni wakati wa kuungana kumshinda Trump, amesema Biden. Awali Biden alipata shinikizo la kuondoka katika nafasi hiyo kutokana na hali yake ya kiafya kuzorota, lakini pia kushindwa kufanya vizuri mdahalo na mpinzani wake wa chama cha Republican Donald Trump. Wiki iliyopita Biden aligundulika kuwa na uviko 19 na kulazimika kutengwa, hivyo kushindwa kuendelea na kampeni ambazo alitarajiwa kuweza kuzifanya. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na rais wa Marekani Joe Biden kuamua kukaa pembeni na kumpigia chapuo makamu wake wa rais Kamala Harris, mwanadada huyu kuweza kuingia kupitia kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa Marekani unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni dhidi ya mpinzani wao mkubwa Donald Trump. Bamene Jackson Jambele, kwa wote ambao ungependa kushare nasi, dondosha ujumbe wako hapa, tutakuja kusoma kwa yale yote ambayo umeweza kutuandikia.